Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, nikaribishe kipekee kabisa leo katika darasa letu huru la Nyota ya Mwanamke, na mahali ambapo ni sahihi kabisa tunakutana wanawake wote na wale wadau wote wa maendeleo ya wanawake. Ikiwa leo ni siku ambayo imempendeza Mwenyezi Mungu, tumekutana kinamna ya pekee tukiwa na kusherehekea sikukuu ya Christmas, ambapo wale wenzangu na mimi ambao ni Wakristo tuna imani kwamba siku ya leo ni siku ya kuzaliwa. Tunafurahia kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Masiha aliyekomboa ulimwengu huu. Naitwa Eve Anton Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Kwa pamoja niko tayari na kina mama hapa, tutakwenda kuzungumza mawili matatu juu ya siku hii adhimu ya Christmas ambayo tunaisherehekea kwa wote, ulimwengu mzima unasherehekea siku hii ya kuzaliwa kwake Masiha. Lakini pia kusahau, ili haya yote yaweze kufikia hapo ulipo, tuko na udhamini mkubwa kabisa wa John Baptist. Hii ni shule ya sekondari inapatikana Dar es Salaam Boko Basi. Haya, hao ndio wadhamini wetu wakubwa wa kuwezesha wewe kuweza kufikiwa na kipindi hichi cha Nyota ya Mwanamke. Utapata maneno mazuri kutoka kwao, lakini kabla ya hayo twende tukazungumze na kina mama hapa. Habari za leo?
Nzuri.
Bila shaka wote mnafurahia sikukuu ya leo ya Christmas.
Ndio.
Kwani uhuru, mbona kama vile hamjafurahia kumuona Masiha amezaliwa Yesu Kristo?
Tumefurahi na tumefurahi sana kwa sababu mkombozi anazaliwa.
Tumefurahi.
Aha, hiyo ndio habari nzuri kwetu. Okay. Lakini moja kwa moja leo tutazungumzia swala zima la jukumu la mwanamke ni lipi katika kuandaa na kusherehekea sikukuu hizi za Christmas. Sisi kama wanawake, majukumu yetu ni wajibu wetu ni upi katika kuhakikisha siku hii ya leo inafana basi familia, ndugu jamaa na marafiki wote wanafurahia. Majukumu yetu kama sisi wanawake ni yapi? Karibuni tushie kwa pamoja.
Majukumu yetu sisi kama wanawake kujiandaa kusherehekea sikukuu ya Christmas pamoja na kumfurahia mkombozi wetu wakati anazaliwa ni kujipanga, kumshukuru Mungu kwa kutufanikisha kumaliza mwaka mzima na mpaka tunaiona Disemba hii ni neema tu za Mwenyezi Mungu. Hali kadhalika maandalizi ambayo mama kwa kawaida huyafanya, kuunganisha familia yake kuanzia baba, mama, watoto wote kuwa pamoja, kumshukuru Mungu sana na kuifurahia mkombozi wetu anavyozaliwa, kuenenda katika njia ambazo zinampendeza sana Mwenyezi Mungu, kupita mahali hapo kusherekea, kula, kunywa, huja baadaye. Lakini hasa kutengeneza familia nzima kwa ujumla, kukaa tukimtegemea Mungu zaidi na kujipanga kumshukuru Mungu, kuwatengeneza pia watoto kwamba tunapoifurahia hii sikukuu ambayo mkombozi amezaliwa, ni maandalizi ya kujiweka vizuri ndani ya mioyo yetu, kumcha Mungu, kumtumikia, hali kadhalika kuwaelekeza watoto wale wadogo wadogo nini maana ya hii Christmas tunayoisherehekea leo. Sio tunapika, tunakula, tunafurahi tu na kuwaambia kwamba mkombozi leo anazaliwa, ndiye aliyetukomboa, ndiye anayetupa uzima mpaka leo tuko mahali hapa. Nafikiri hilo nalo ni jukumu la mwanamke.
Karibu kabisa. Glory, na wewe?
Jukumu la kuandaa Krismasi, tunajiandaa kimwili na kiroho. Tunaandaa mioyo yetu kwa ajili ya kumpokea Mwokozi Yesu anakuja kwa niaba ya kutukomboa sisi wanadamu, na kuandaa kama familia, kuwanunulia watoto nguo nzuri, kuandaa chakula kizuri, kuwakaribisha familia moja kuwa na nyingine, kula pamoja Krismasi, tunafurahi na kubadilishana mawazo na kuwaelekeza watoto maana ya Krismasi ni nini.
Okay, Rosie.
Nashukuru kama walivyotangulia wenzangu, sikukuu ya Krismasi. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hiyo siku kwa pamoja na kujumuika pamoja na familia zote, kula vitu vizuri, kuwanunulia watoto nguo na kujumuika yani pamoja katika kusali sehemu mbalimbali hapa duniani.
Asante ndugu mtangazaji. Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na kuweza kufika mahali hapa tukiwa na afya zetu nzuri. Nipingane na wenzangu kwamba kipindi hiki Bwana wetu Yesu Kristo anapozaliwa, tunatakiwa sisi kama kina mama kwanza tukaweze kujipanga vizuri, tuweze kuangalia familia zetu vizuri, tuweze kukaa mahali pamoja, tuweze kupanga mikakati ya jinsi ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo Tuweze kufanya mioyo yetu iweze kuwa katika hali nzuri. Bwana yetu Yesu Kristo anavyozaliwa, azaliwe katika mioyo yetu tukiwa safi, tukiwa na upendo, baba na mama na watoto. Pili, napenda kusema kwamba kipindi hiki cha Krismasi ni kipindi ambacho kila mtu anakuwa na pilika pilika nyingi, lakini hasa hasa tunatakiwa tuangalie mioyo yetu tukapate kuiweka katika hali nzuri, ili Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja kuzaliwa azaliwe katika mioyo ambayo imekaa vizuri, ina maadili mazuri, inatii yale masharti Mungu ambayo anataka tuyafuate. Kwa maana hiyo basi Bwana wetu anaweza kufufuka katika mioyo yetu na katika familia yetu, na tunaweza tukasherekea Krismasi tukiwa katika hali nzuri. Na kama tutakuwa hatuna upendo, hatuwezi tukaweza kusema tunasherekea Krismasi au Bwana wetu Yesu Kristo aweze kuzaliwa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama kina mama tukahamasishe familia zetu tuweze kukaa pamoja, tuweze kupendana, ili Bwana wetu Yesu Kristo atakapozaliwa azaliwe katika familia zetu tukiwa na furaha na upendo, na zeni baada ya hapo tuweze kusherekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Inatufundisha kwamba Bikira Maria alikuwa ni mama shupavu kabisa ambaye alijitolea kwa lolote lile liwalo, ni lazima amzae mtoto Yesu. Kwa hiyo inatufundisha kwamba tunaweza tukapata changamoto nyingi katika kulea au katika kuzaa, lakini hatuhitaji kukata tamaa. Unaona, baada ya kuzaliwa mtoto Yesu ilionekana kwamba anatafutwa. Hata katika maisha yetu ya kawaida, maisha yetu yanawindwa na Ibilisi, yupo mpaka leo. Kipindi hicho alikuwepo na mpaka sasa yupo. Kwa hiyo wamama, kazi jukumu tulio nalo ni kulea watoto, si kwamba tufurahie tu siku ya Krismasi, kuvaa, kunywa. Hapana, jukumu lililo mbele yetu ni kulea watoto ili tupate watoto ambao kitakuwa ni kizazi chema kwa wakati ujao. Basi kwa siku ya Krismasi inatukumbusha kwamba kila mwanamama awe tayari kulea watoto. Sisi ndio familia, sisi ndio waombaji. Yaani baba anapoondoka ni kwamba anaondoka anajua kwamba ameacha mama nyumbani, atalinda watoto, atawalea, atawaangalia kwa namna yoyote ile. Tunaona hata Bwana Yesu alipopotea wakati wanaenda hekaluni, lakini mama alisimama na baba yake kufanyeje? Kujitahidi kuhakikisha kwamba mtoto amepatikana. Kwa hiyo na sisi jukumu letu wa mama kulea ni jukumu ambalo tumepewa na Mwenyezi Mungu katika familia zetu. Ni lazima tusimame kulea watoto. Tunaona watoto ni wengi mitaani, unakuta wanahangaika huku na huku. Si kwamba wazazi wao si wema, pengine ni katika mazingira ambayo hakujengewa msingi kutoka chini. Kwa hiyo basi Krismasi itufundishe kulea watoto ili tupate kizazi kilicho chema.
Yesu Kristo tuna imani na tunaamini wote, na ndivyo ilivyo. Hata tukienda kipindi cha Christmas, tukienda kanisani, tunakuta mtoto Yesu amepambwa pale kwenye hori la ng'ombe, amezaliwa pale. Ni picha nzuri kwa sisi wa Kristo, inatufundisha ni namna gani kwamba Yesu aliweza kuzaliwa na katika mazingira ya namna gani. Lakini sisi wenyewe tumeshazoea vitu vizuri vizuri vilaini laini. Wakina mama wa dunia ya leo tuna imani kwamba hata ukipelekwa mazingira fulani, mimi siwezi kumzalia mtu maeneo yale kwa sababu ya moja mbili tatu. Lakini ukweli ni kwamba tunaelekezwa kupitia Yesu Kristo ambaye ni Masihi, Bwana mkombozi wetu, kwa namna gani alivyozaliwa. Lakini tukirejea tena tumeongea sana kiroho, ha? Tukija sasa katika jamii ambazo zinatuzunguka sisi kama kina mama tumejiandaje?
Tukija katika kijamii, tumejiandaa kula, kunywa, kufurahi sana sana sana, kuwakaribisha ndugu jamaa na marafiki. Mfano kama sisi wengine tumejipanga kwenda kuhesabiwa, tukasherehekea na wazazi wetu huko, tule, tuchinje, tufurahi sana.
Enda mikoani.
Twende mikoani huko tukahesabiwe, tukutane na wale wote ambao hatukuonana mwaka mzima. Disemba ndo wakati wetu sasa.
Lakini na hiyo ndio inasababisha nauli zinapanda, mambo yanakuwa magumu kwa sababu hamkai na sisi mjini mnakimbilia mikoani.
Zipande tu ndo tunapambana hapa kuzikusanya twenzetu.
Maandalio ya kijamii sasa yakoje mbali na kiroho?
Kama mimi nimeandaa, najua nitakaa na familia yangu, licha na familia yangu huwa na kuwa na familia na nyingine na nyingine, tunakula, tunakunywa, tunafurahi, tunabadilishana mawazo, basi tunamaliza sikukuu kwa staili hiyo.
Lakini inaonekana kama Christmas watu wengi Wanakuwa wana kama imeshtukizwa, wakati ni sherehe ambayo tayari kwenye kalenda na huwa haibadiliki, lakini unakuta mwisho wa mwaka ndo hekaheka zimekuwa nyingi, yani kama kwa gazeti tarehe 20 Kariakoo kule hapa pitiki hapa nini, inakuwaje? Labda tunashindwa kujipangia bajeti zetu sisi kama kina mama kwenye familia, labda kwamba mimi ni mfanyakazi, labda mshahara wangu wa mwezi wa 9 au wa 10 ndo nitautumia katika kufanya bajeti ya Christmas. Tunasubiri mpaka labda mshahara wa mwisho wa mwezi wa 11 au tunasubiri labda ziko siku kadhaa, kuna makampuni yanawahi kutoa kidogo mshahara, ndio tunakimbizana na kutana nguo zimeshakuwa bei ghali, tunashindwa kuwanunulia watoto wetu, yani bajeti tunashindwa kuipanga vile tunavyotaka. Kwa nini kina mama tunakuwa kama tunafeli katika kutengeneza bajeti? Je, hatujipangi mapema wakati sikukuu hii ipo tu kwenye kalenda, tusubiri mwezi wa ndani? Kina mama tunafeli wapi? Karibuni.
Mi nadhani hatufeli. Kufeli kwetu tunafeli kwa sababu gani? Kama ukiwa na changamoto za kusomesha, unajua watoto kama mtoto anasoma bodi nini, mnakuwa kama mnagawana riziki. Kule mtoto anatakiwa, kuna jukumu la kusomesha mtoto, kuna mambo ya ada, kuna mambo ya nini, na wao uliopo hapa nyumbani nao mambo ya tuisheni na nini, basi unakuta ndio kipato kinagawanyika kwa staili hiyo.
Mimi hapo naomba nichangie kidogo.
Karibu.
Ni kwamba ni sisi wamama ni swala la kusaidiana na wababa katika nyumba. Mimi kama mama ninaweza nikafanya vibiashara vyangu vya nyumbani, nikawa natunza kwenye kibubu kidogo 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 hivyo, na baba naye akipata mshahara wake basi tutaujenga ili uje usaidie kwenye mambo ya ada za watoto mbeleni. Ni hilo.
Lakini kina baba wanafanya kweli au tunawasema?
Ni wachache, sio wote. Kwa hivyo nategemea baba na baba.
Inategemea mtu na mtu. Karibu Josephine.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli kwa mimi hapo naweza kusema hivi, yaani hapo tunapata changamoto kwa sababu asilimia kubwa ukiangalia kwenye familia, yaani baba na mama wanakuwa hamna ushirikiano. Unakuta baba anapata hela yake inakuwa ni hela yake, mama akipata hela yake inakuwa ni hela yake. Sasa hela ya mama inakuwa inaingia kwenye majukumu mengi, kwa sababu sisemei wanaume wote, baadhi ya wanaume ambao wanakuwa hawajitambui katika kuangalia familia, kwa sababu kuna wababa wengine wakipata hela zao kazi yao ni kuzielekeza kwenye mambo mengine ya kunywa kunywa, mambo ya nini starehe. Mama ndo anahangaika sasa na kihela chake kile cha ujasiriamali. Hicho hicho kihela ndo amgaie mtoto ya kwenda shule, hicho hicho kihela cha kupiga matumizi saa ingine ya chakula, hicho hicho kihela, yani mambo mengi kwenye kikoba, kwenye nini. Kwa hiyo ndo unakuta hata yule muda unapokuja kufika wakati wa Christmas hamna hata balance ambayo ilikuwa imeshawekwa kwa ajili ya maandalizi mapema. Kwa hiyo unaanza kukuta ndio watu wanaanza kukimbia kimbia na kihela chake, na anasema ngoja niende Kariakoo dakika hizi za mwisho hata nikaangalie zile nguo ambazo zimetolewa
Za seli.
za bei rahisi, angalau na mtoto wangu avae kidogo aonekane yuko kama watoto wengine. Kwa hiyo kitu ambacho kinatukosti sana ni wababa wanakuwa sometime hawana umoja pamoja na wake zao, na hichi kilio kimekuwa ni kikubwa sana kwenye familia sasa hivi. Wamama sasa hivi ndio wamekuwa kichwa cha nyumba sasa hivi badala ya wababa. Kwa hiyo wamama tumebeba jukumu yani kubwa sana. Unakuta mambo mengi yanamuelemea, hela hata ile ya kusema unaweka, kusema uweke labda itasaidia baadaye, hata kuweka kwenye nani inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa kweli yani wababa wengine wanatupa changamoto, ila tunazidi kuwaombea ili baadaye Mungu awabariki waweze kurudi katika familia zao, waweze kuweka misingi katika familia.
Okay, nakushukuru sana Josephine. Kwa sasa tukapate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na mjadala wetu, tutarudi kwa pale kwa tulipoishia, au sio?
Sawa.
Mtazamaji, hii ni Nyota ya Mwanamke kubwa umeweza kusikia kwa ndugu zetu kina mama hapa wameweza kuzungumzia tunaposherehekea siku hii adhimu kabisa ya Christmas. Yapo mambo mengi sana, lakini pia kina baba nao wamehusishwa au mmehusishwa moja kwa moja kwamba kuna baadhi yenu hawawajibiki ipasavyo. Pesa ya mama ni ya wote, ya baba ni ya baba tu. Tukapate maneno mazuri kutoka kwa John Baptist, tutarejea hivi punde.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Shule ya sekondari John Baptist iliyoshika nafasi ya 4 mkoa wa Dar es Salaam, nafasi 33 kitaifa, matokeo 2020, inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023. Shule ni ya bweni na maadili na ufaulu mzuri. Zipo nafasi za kuhamia kidato cha kwanza, cha tatu na cha tano. Shule ina michepuo ya science na arts, PCB, CBG, HKL, HGK, HGE, EKA, HGL, PCB na CBG. Shule ipo Boko Basiaya, Dar es Salaam. Interview zinafanyika kila Jumamosi shuleni. Preform 1 itaanza tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Fomu za kujiunga zinapatikana Msimbazi Center, maduka yote na shuleni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754002700.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho ya Nyota ya Mwanamke, ikiwa siku ya leo tunasherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristu, mkombozi wa ulimwengu huu. Kila mwaka tunakumbukia siku hii, ni miaka mingi, lakini tunazidi kukumbukia na tunazidi kufundisha familia zetu zizidi kufuata yale ambayo tulihusiwa na yale ambayo tulianzia kujifunza kwa miaka ya nyuma mpaka hivi sasa. Kubwa zaidi leo tunazungumzia ni kuhusu swala zima la jukumu la mwanamke ni lipi katika kujiandaa na kusherehekea siku hii ya Christmas. Nipo na kina mama hapa. Anarejea kwako Upendo pale tulipoishia ndipo tunapoanzia, au sio? Wewe kwa hili unalionaje?
Kwangu mimi, kwa baba wengi, unaweza ukamwambia mapema kwamba kuna sherehe inakuja mbeleni, natakiwa uandae hela mapema, lakini anakuwa kama anajisahaulisha. Akija kushtuka tayari muda umeshaenda. Kwa hiyo atakuta mwezi wa 11, wa 10 ndo anakupa hela. Inabidi sasa uandae na wewe muda mzuri wa kwenda kutafuta mahitaji ya watoto.
Okay, na mambo yanakuwa pale mengi tayari, wenye biashara zao na wenyewe bei juu.
Ni kweli.
Wakati huo business tunadema dema, tunaangalia kwa sale itakupatikana wapi. Karibu dada Jose.
Hiyo ni changamoto.
Asante mtangazaji. Tukirudi katika kipindi hiki cha kimwili, ni kwamba unakuta tangu Januari mpaka Novemba asilimia kubwa huwa tunapambana na wanafunzi, na mwezi wa 12 kinakuwa ni kipindi cha mapumziko. Sasa unakumbuka kwamba katika miezi yote unakuta wengine wanasomesha, ndio mtoto ameingia form 1 au ana watoto wawili watatu, form 2 yupo. Unakuta gharama zote zinaingia wapi? Shuleni. Kwa hiyo tunapokuja kupata chance katika mwezi wa 12 ambao ni mwezi wa mwisho, ambao ni mwezi ambao tunampokea Bwana Yesu, unakuta sasa yale maswala yamerundikana, yapo mengi. Huku unahitaji ukanunulie mtoto nguo, huku wakati na huo huo unaangalia tena na mambo ya Januari hapo hapo. Sasa ndio maana unakuta watu wengi mwezi wa 12 zile tarehe za mwanzoni Kariakoo imefurika. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuandaa Krismasi kwa wakati ambao ni wakati kuanzia labda mwezi wa 8 au wa 9, kwa sababu majukumu yanakuwa yamewalemea. Sasa lakini wakati mwingine unaweza ukakuta na wababa wanao kweli wapo, lakini anasema mama atafanya.
Kwa sababu mwanamke ni injini ya familia.
Mama atafanya. Ehe, kwa sababu ukiangalia hata mtoto kama anaenda shuleni au daftari limeisha, hakimbii moja kwa moja kwenda kwa baba, anakuja kwa mama, mama daftari limeisha au sina peni. Kwa hiyo mama ndio afanye mchakato tena kwenda kwa baba. Anaweza kumwambia mimi hapa sina hela. Sasa mtoto asiende shule, inabidi mama ndio ujitafute utakavyoweza, mtoto apate kalamu, mtoto apate penseli, apate peni aende shuleni. Ndio maana unakuta inapofika mwezi wa 12 unakuta sasa mambo yale ambayo ilibidi uyaandae mapema, unakuja kuyaandaa karibu tarehe zimefikia, Bwana Yesu anazaliwa.
Lakini inaonekana kama sisi wanawake labda tuna vimbelembele vya kujitwisha majukumu ambayo sio ya kwetu. Hivi ikitokea kwamba baba amekuwa amechelea kufanya majukumu yake kwa wakati na mimi nikaacha, nini kitatokea?
Tatokea mambo yanaharibika.
Kitatokea kitu mambo yanaharibika. Watoto hawatavaa, hawatakula.
Unakuta kama watoto
Sasa je, yafaa kweli watoto wasile ikiwa na mimi nina 20,000 changu watoto wanaweza wakavaa?
watosoma.
Kwa nini nyamaze? Watoto wasile kwa sababu baba amechelea. Tumesema sisi ni mwili mmoja na tunashirikiana, basi tutoe sapoti inapokuwa ngumu sana. Tusikae kimya, tuwasaidie.
Kwa hiyo pesa ya mama tunakubaliana, pesa ya mama ni ya kipato cha familia, lakini ya baba inakuwa ya baba.
Pesa ya mama inatumika sana sana kuliko pesa ya baba. Pesa ya baba inatumika kwa timing sana, lakini pesa ya mama inatumika sana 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 sana.
Sema na kingine pia, yani sisi wamama tuna kitu kimoja, hatuna mambo yale ya kusema tunashindana na mwanaume. Kwa sababu ukishaona kwamba hali ya mume wako labda inaenda hivi, sasa na wewe kama una uwezo, kwa sababu tushaambiwa sisi ni jeshi kubwa.
Hatushindwi.
Hatushindwi na jambo.
Hatushindwi kitu chochote. Kwa hiyo ina maana lazima ujitahidi kupambana ili baadaye tusije tukazalilika.
Haswa.
Sasa baba yeye hata kama hela yake anapata, anaenda kunywa na kufanya vyote anavyojua, lakini mama ni akili kichwani mwako. Watoto watakavyoharibika au watakavyokosa nani, aibu ni kwa wewe mama ambaye umebeba mtoto tumboni mwako. Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi pale tunavyoona hali sio nzuri, baba labda hata hayuko busy sana na watoto nini, mama ndio kidogo unakuta anajitahidi kuhangaika na wale watoto, hata kama ana hela yake mahali anajitahidi kwenda kuchukua kwa ajili ya kusave tatizo la yule mtoto. Kwa sababu wakina baba naona sio wote pia, wasije wakanishambulia hao watangazaji. Ni baadhi ya wababa. Kuna wababa wengine wazuri, wanapenda kuangalia familia zao, familia zinaenda vizuri. Na ili familia ipate kwenda vizuri ni baba na mama muelewane, muwe kitu kimoja. Mnavopanga kitu kimoja, mnasikilizana, zeni mambo mengine yanaenda. Lakini endapo sasa mwanaume anakuwa ni mkorofi pale mnavopanga kitu, alafu anaenda hivi, anaenda hivi, ndio hapo familia inakuharibika. Sasa sisi kama wakina mama tunatakiwa tusimame imara kwa ajili ya kurekebisha vile vitu ambavyo unaona haviendi ndivyo sivyo. Kwa maana hiyo sisi wakina mama tunatakiwa tujitahidi kuendelea kusaidia familia yetu, tuendelee kutatua matatizo yale yale. Sio kwamba tuna hela, ni kwamba ni kuwa tu na akili ya kujiongeza, kujituma ili tuweze kuweka familia zetu zisije zikaaibika. Kwa sababu wababa wengine sio wengi sana wana roho za kujali. Wababa wengi hawana roho za kujali familia. Wanajali tu mambo ya dunia, ambapo mambo ya dunia haya ni yanapita. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba endapo watamwangalia mtoto vizuri, baadaye mtoto akiwa vizuri naye atakuja kuangaliwa akiwa mzee, lakini wanashindwa kuweka haya mambo sawa. Kwa hiyo sasa mama naona mimi nimembeba mtoto wangu miezi 9 tumboni, afu mtoto wangu aje aishie mahali pabaya, siwezi nikakubali. Kwa hiyo ndio unakuta mama anakazana kila kitu, anaingia kila mahali ili mradi watoto wake waweze kwenda wafike mahali salama.
Ehe, mwingine.
Kweli kabisa Joseph, mimi natamani siku moja hata ingetokea semina iwe ya wababa. Wababa nao wapate dodoso kidogo kuhusu majukumu yao.
Kwa kweli.
Wababa wengi wanajisahau. Ingawa Mungu ni mwema, wababa wengine wanatumika mpaka unawaonea huruma. Wanatumika vile inavyowapasa kama wababa wanasimama kwenye nafasi zao. Lakini pia na sisi tusiache kuwasaidia katika majukumu yao pindi tunapopata nafasi, na wao pia wawajibike kwa nafasi zao. Kwa sababu kwa mfano swala ya majukumu, unakuta baba mwingine anayo hela, unasikia huko mahali fulani anakula bata, nyumbani huku ameacha watoto empty, mtoto amerudishwa ada, baba hela anayo. Na wakati mwingine mnapanga makubaliano vizuri kabisa kwamba ratiba iende hivi, baba huyu huyu anakuwa wa kwanza kuivuruga ile ratiba, inavurugika. Yaani unabaki tu umesimama tu unamshangaa tu Mungu, hata uelewi ufanyeje.
Sasa kweli
Kwa hiyo jamani, tupambane sisi wamama, tusiache, yani tusirudi nyuma. Tusikubali aibu zitukaribie. Tumuombe Mungu sana na tufanye kazi. Wakati mwingine tujitahidi pia kufanya hivi vikazi kazi ili tuvuke, kwa sababu iko furaha baada ya huu ujana wetu. Ujana utakoma, uzee utaingia, na tukiwafanikisha watoto na sisi tutaishi vizuri kama Mungu itampendeza. Lakini pia wababa bwana wanatuacha solemba sana.
sana imekuwa kilio cha familia.
Mara ya mwisho umefanyiwa shopping lini, Angela?
Da, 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 da.
Mimi bwana
Hebu tukumbushane wote kwa mama. Kila mtu asema ukweli wa Mungu. Mara ya mwisho umefanyiwa shopping lini? Hata hiyo kwa mwaka mara moja Krismasi potelea mbali, lakini mara ya mwisho lini?
Mimi kwa kweli shopping nimefanyiwa muda mrefu sana.
Unatuonyesha vidonda sasa.
Nimefanyiwa shopping mwanangu alipopata kipaimara nilitoa 150,000.
Glory, ulifanyia lini mara ya mwisho shopping?
Yaani nimefanyiwa shopping ni muda mrefu sana, muda mrefu.
Yaani sio ya kwako ujitoe, umefanywa ya baba.
Yaani kipindi hicho tuseme labda tulikuwa tunaingia kwenye majukumu ya mke na mme, ndio shopping.
Ajabu.
Lakini zaidi hapo anakwambia wewe si unafanya biashara, jifanyie surprise. Sasa utafanyaje? Na ukiangalia wewe ni mwanamke mpambanaji, najipambania mimi mwenyewe na familia yangu, na anashangaa mambo yanaenda.
Kwa hiyo mimi nafanya biashara nifanye surprise mwenyewe.
Sasa utafanyaje? Na kashakwambia huwezi ukasubiri.
Sasa ukisema unakaa unasubiri upewe, unachelewa.
Rosie, mara mwisho ni jana usiku.
Mimi kwa kweli nimefanyiwa shopping baada ya watoto baadhi wamevuka kama kumaliza kidato cha nne chuo, Kwa hiyo hapo unaona kabisa kwamba baba kidogo hela sasa angalau basi mama chukua hii nenda kafanye na wewe shopping kidogo.
Kwa hiyo tuwatie moyo kwamba kama sasa hivi umekosa kufanya shopping, usikate tamaa. Ni majukumu tu.
Usikate tamaa, ni majukumu ya familia.
Ni majukumu. Kuna wakati unakuja shopping utarudia kama tulivyokuwa wawili.
Ndio. Hiyo inatokea kabisa.
Yaani kwa kweli mimi msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Hamna cha shopping wala cha shopping.
Mungu atusamehe jamani.
Shopping ni wewe mwenyewe. Mtaji wa maskini ni nguvu zako mwenyewe.
Nguvu zake mwenyewe.
Ndio iliyobaki sasa hivi. Na wanaume wa sasa hivi sio kama wale wa kipindi cha nyuma, walikuwa wanawajali wake zao, wanaleta, wanaonyesha upendo. Yaani sasa hivi, yani naweza nikasema sijui ni hii mitandao wazi nayo imechangia kidogo. Yaani wanaume yani sasa hivi ndio maana unakuta hata ndoa nyingi sasa hivi hazidumu. Kwa hiyo mtu unakuta umekata kwenye ndoa yako umefikisha miaka mingapi? Mimi nimekaa kwenye ndoa yangu sasa hivi nafikisha miaka 22 ya ndoa. Lakini mambo tuliopambana nayo huko ni Mungu mwenyewe anajua. Watoto wa sasa hivi hawawezi kwa sababu wanaume wa sasa hivi nao wamebadilika, wamama nao wamebadilika. Kwa hiyo yani ni kumuomba tu.
Mwendo wa digitali kujisurprise.
Yani kwa kweli yani hawana tena habari ya kusema shopping wala sijui nini. Shopping ni wewe mwenyewe, nguvu zako mwenyewe. Ukikaa vibaya ndio wewe mwenyewe unaonekana unajitia aibu mwenyewe. Hamna mwanaume atakayeweza kukwambia mke wangu leo tuende sijui shopping nikakununulie kitu fulani. Hamna sanga vidumu na atawagaia hela saa ngapi? Awe aje akufanyisha nani akufanyie nani.
Njia panda hizo, wakae njia kuu.
Njia panda. Na njia panda sasa hivi zimekuwa moto moto kweli kweli. Nyumba zimekuwa ni vilio sasa hivi. Mungu tu atusaidie. Ila tuendelee tu kupambana, ila kwa kweli hamna wanaume wa shopping sasa hivi. Shopping ni wewe mwenyewe.
Pambana mpaka ujitoe out.
Unapambana na hali yako.
Lakini sisi tunaruhusiwa kuwafanyia shopping. Tunawafanyia sisi.
Naruhusiwa kwa sababu
Sisi tunaruhusiwa.
Tunawafanyia, unapita mjini unakuta shati nzuri, unamnunulia mmeo, unakuta kiatu kizuri unamnunulia mmeo, unakuta saa nzuri unasema nimpelekee mme wangu, na
unajua mama
Lakini yarejeshi.
anakwambia, na ukifika harejeshi na wala hata alifurahia hilo shati, atakwambia ah, sasa shati gani
Shati gani?
Na mikono mirefu mimi sivaagi.
limeleta na ndio na mikono mirefu shati umeleta shati gani? Litakapo kwenye enga Jumapili moja utakuta amepiga pasi, amevaa na amependeza. Kwa hiyo sasa wala si tusife moyo, tuendelee tu kuwanunulia kwa sababu ndo wenzi wetu.
Kwa kweli tunakwenda kumalizia malizia Pendo hapo, alafu tunamalizia na jungu kuu Josephine.
Mi kwa mara ya mwisho, na sio kwamba kwa kutoa hela yake mfukoni, nilivyombatiza mwanangu huyu mwaka jana.
Upendeza leo siku ya ubatizo wa mwenetu.
Nilichokifanya nilichukua kitenge nikapeleka kwa fundi, nikabaki sasa hela ya
Mashono.
Mashauri.
mashono. Ilivyoshona ndo nikamuhimiza kweli akatoa hela ya mashono, lakini sio kwa kupenda, kwa kulazimisha.
Na kwa kulazimisha saa nyingine ndio maana
Lakini bado wana mahaba, wanatupenda. Ehe, Mama Josephine, malizia tuondoke.
Asante. Mimi kwa mara ya mwisho kabisa mume wangu tena aliniambia kwamba kachukua kwa mama fulani kitenge. Ilikuwa ni mwaka 2014. Ndio shopping ya mwisho na kitenge hicho mpaka sasa ninacho ukumbusho wangu.
Si.
Nikikifunua nikikiangalia naona pendo lako kwa Mungu.
Amina.
Nashukuru sana. Wamama ni tunapambana kwa kweli, ni sisi wenyewe, kwa sababu ni inapofika kama kipindi hiki cha Krismasi nasema hivi tena nivae nguo, kwani hiyo sio nguo? Basi nasema nashukuru Mungu, lakini kwa vile matunda tunajitahidi kulea, unakuta kijana anakuja na gauni. Kwanza anasema mama, kuna mzigo wako nyumbani. Namuuliza nije kuchukua au utauleta? Naambia njoo uchukue. Kumbe ameshajua fundi wangu anayenishonea nguo. Ameenda pale na kakate kitambaa rangi fulani, nataka umshonee mama. Yaani umshonee mama nguo kwa kweli, akitoka najua kwamba ameshonewa.
Sikukuu kama sikukuu.
Sikukuu kama sikukuu. Sana sana huwa analenga siku ya kuzaliwa kwangu na tarehe yangu anaijua.
Wow.
basi
Yaani hata nikitoka nikienda sehemu hata kama yani hata sijui kama kuna nini, mimi nakuta kimeandaliwa.
Happy birthday.
Lakini kwa mwenzangu mimi ndio namwandalia.
Vice versa is true. Wazungu wanasema.
Ndio namwandalia. Nashukuru Mungu kwa kweli kwa hilo.
Okay. Okay, shukrani sana jamani, mimi nashukuru mama wazuri kwa kushare na mimi. Imekuwa ni sikukuu nzuri sana ya Christmas ya kipekee. Tumeweza kukutana leo na kina mama kutoka huku Mtakatifu Ambrose. Mambo ni mazuri.
mambo ni mazuri sana, tunamshukuru Mungu.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Amina,
Nawapenda.
Amina sana.
Muwe
Tunakupenda
asante.
na
Asante na wewe.
pia.
Christmas njema.
Amina. Na
Na sisi
Asante na wewe.
kwako pia iwe njema.
tunakupenda.
Amina sana. Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, leo tumeweza kuongea mambo mazuri sana, lakini tumehimizwa kwamba kina baba mnayo nafasi kubwa.
Karibu tena.
Sisi tunawapenda sana. Haijalishi kwamba outing mnatutoa au hamtutoi.
We are still loving you. Tunawapenda kina baba, yeye ndo waume zetu, tunawapenda na tunawajali. Ikitokea umeweza kupatiwa, sema zawadi huwa inaongeza chachu ya mapendo, mapenzi, mahaba, ndi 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 kama yote yani. Niwatakie watazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV, na Nyota ya Mwanamke inawathamini, inawapenda pia inawatakia Christmas njema na heri ya mwaka mpya kwenu.
Amina.
Bila kusahau John Baptisti ndio tumetuwezesha sisi kuwepo hapa. Till next time, naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace. Bye bye.
Tushikamane